Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Siku moja bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala lahu awsini. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la taghdab, la taghdab, la taghdab. Bwana alipofika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia bwana Mtume sallama, bwana Mtume, niusie. Mtume sallama akamwangalia kisha akamwambia la taghdab, kwa maana usighadhibike. Rawi anasimulia faraddada miraran, Mtume sallama ibara hii akaikariri zaidi ya mara moja, la taghdab, usighadhibike, la taghdab. Kwa kawaida kughadhibika ni miongoni mwa maumbile ambayo ameumbwa nayo mwanadamu, kama vile kucheka, kwa maana kufurahi, ndio kukasirika au kununa au kutabasamu wa mashabaha dhalika. Sasa la taghdhabu hii kwa maana unapokuwa wewe umekasirishwa, usichukue hatua ya kutamka au kutekeleza kitendo kile ambacho unachokiona wewe ni sawa kwa wakati huo, kwa sababu uamuzi wako kwa wakati huo hautokuwa wa sawa sawa. Ile akili yako na ile idraki yako ya akili ambayo iliyopo inashindwa kufanya kazi kutokana na ghadhab. Itashuishi ya ghadhab inakuondolea hali hiyo. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu nyingine akasema, hakika kuwa na nguvu sio yule mtu mwenye nguvu, sio yule mtu ambaye anawashinda wenzie katika mieleka, bali yule ambaye kwamba yeye yamliku nafsahu inda alghadab, anaweza akaidhibiti nafsi yake kipindi ambacho ameghadhibika. Kwa kughadhibika ni mtihani mmoja mbaya mno, na ni janga na ni jambo ambalo limesababisha matatizo makubwa mno duniani. Kwa ghadhabu kuna watu wamehukumiwa kunyongwa, kwa sababu walipoghadhibika waliinua mikono yao, ima walitoa silaha, kisu au bastola au kadha, wakatekeleza, wakaua. Kwa hiyo wakaenda wakahukumiwa watu wamehukumiwa kunyongwa. Kuna wengine wamehukumiwa wako magerezani kwa vifungo virefu mno kwa sababu ya maamuzi yao waliyofanya baada ya kughadhibika. Si hivyo tu, wengine wamepata hasara baada ya kughadhibika. Kuna watu wamefilisika, au kuna watu wengine wamepata maradhi ya kudumu, wanaita maradhi yasiyoambukiza. Mtu baada ya kughadhibika akaenda ile ghadhabu yake mpaka akapata pressure, akaanguka, ikawa ni ugonjwa toka siku ile. La taghdab, usighadhibike. Si hivyo tu, bali ghadhabu zimepelekea mpaka kusambaratisha familia, ima ndugu kwa ndugu wamesambaratika. Walikuwa ni vipenzi, wanapendana kama walivyolelewa na wazee wao, lakini kwa sababu moja ama nyingine, kwa ile ghadhabu ikaingia hivyo. Au si hivyo tu, bali watu wamefikia kuachana. Mtu amemghadhibikia mkewe, anampa talaka mara moja pap, akija kustuka anamtafuta shekhe, shekhe, lakini mimi lakini nilikuwa nimekasirika. Imetuka hiyo talaka inahesabika. Hujanielewa shekhe, nisikilize kwa makini, unajua ilivyokuwa. Sasa hivi amerudi sawa sawa, anaanza anatafuta kauchochoro na kaupenyo. La taghdab, usighadhibike. Kwa unapoghadhibika usichukue hatua, tulia kwanza. Kama ulikuwa umesimama, hebu kaa chini. Kama ulikuwa umekaa, hebu jilaze kwanza. Kwa lugha ya Waswahili wanasema hebu funika kombe wana haramu wapite. Lile joto joto na jekejeke lile la moyoni litulie kwanza, alafu uchukue uamuzi. Hapo utakuwa umechukua uamuzi wa busara mno. Wa hasatan shabab, hii sana na wahusu kutokana na umri na ile nguvu aliyokuwa nayo na kadha, na mtu anaweza akachukua hatua ambayo atakuja kuijutia katika maisha yake yote toka siku ile mpaka siku anaingia kaburini. Sasa Mtume sala akasema maneno machache sana, mafupi sana, maneno yaliyojaa maana yaliyokuwa pana. La taghdab, la taghdab, la taghdab. Sallallahu ala Muhammad wa ala